Mechi ya FA ni knockout, kifungwa umetoka. Ligi ni bado mechi tano. Cheza na Azam mechi nyingine mbili. Yaani unaweza ukashinda dhidi ya Azam ukaamini umemaliza. Kumbe una mechi na TRA na JKT. Ukapata matokeo na Azam ukafanya sherehe ukaona ndio ubingwa tayari. Kina Chobwedu wakaja hapa. Mambo yakawa mengi. Winga yenyewe ya kizamani anasema mtu anakimbia kibendera mpaka kibendera ndo anainua kichwa. Haya, mko wapi? Sasa mtu kama huyo sio mtu mzuri. Sasa akimbia kibendera kainua kichwa, Diarra katoka ichungulia. Tukatoka hapo KMC vichwa chini. Bana Chobwedo huyo. Sasa kwa hiyo tumeweka akili mechi zote. Hiyo Azam ikiwepo na hizo ambazo zinafuatia mbele. Malengo yetu tumalize ligi tukiwa vileleni, lakini pia tukaicheze fainali nyingine ya kombe la CRDB. Na mimi dua yangu nataka msimu Mungu, hii ni dua yangu mimi, tumalize msimu kama tulivyouanza. Mungu ajalie tu kheri sisi tufuzu.
Tofauti hiyo michuano.
Sisi Mungu ajalie kheri tufuzu na wenzetu wafuzu. Tarehe 4 Julai itakuwa ndo mechi ya mwisho ya msimu. Tukaumalize msimu kama tulivyo. Unajua lazima msimu umalizike kwa kuheshimiana.
Ukishangilia ushangilie sana.
Umeongea kama una kisasi moyoni.
Tunacho kweli, sio kama ni jambo la kuficha. Tuna hamu. Kwa sababu unajua katikati hapa kidogo kama watu kidogo kama wamepata guts ya kuweza kuzungumza mbele yetu.
Heshima ilipungua.
Kwa hiyo Mungu atujalie kheri. Sisi Yanga tukacheze mechi na Azam tuweze kufuzu kwenda fainali na wao wapambane wafuzu. Alafu TFF watuambie sasa fainali inakwenda kuchezwa wapi ili Watanzania tukaufunge msimu kama tulivyofungua. Ili pale pia tarehe 4.